Yes.
Ukisoma vizuri
If you read well, even peace, Jesus telling his disciples, when you enter in any house, when you enter in that house, do not leave this word.
hata amani, Yesu anawaambia wanafunzi, mtakapoingia nyumba yote ile, mtakapoingia tu, msiache neno hili, semeni hivi, amani iwemo nyumbani humu.
Say this: may peace be in this house.
Akasema hivi, kama kuna mwana wa amani humo ndani,
And he said this: if there is a son of peace in the house,
amani yao, amani itawakalia.
a peace will abide.
Lakini kusipokuwa na mwana wa amani, amani yenu itawarudieni na mtaondoka nayo.
But if there is no the son of peace, your peace will come to you and you will live with it.
Okay. Kama wanafunzi wa Yesu
If disciples of Jesus can come to someone's house and say, peace be in this house, and peace abide, how about the people of darkness?
wanaweza kuja nyumbani kwa mtu wakasema amani iwemo humu na amani ikakaa, vipi watu wa giza wanaweza kuja kwenye nyumba ya mtu wakasema huzuni iwemo humu?
They can come to someone's house and say, let it be griefs and sadness in this house.
Na maandiko yanasema ile amani haitakaa kwa sababu tumeisema.
And the scriptures are saying that peace won't abide because you say it.
Kukiwepo mwana wa amani itakaa,
But if there is a son of peace, it will abide.
kusipokuwemo itatoka.
If there is none, it will leave.
Na wale watu wa giza wako hivyo, akifika mahali akasema kilio kiwemo humu, kukiwepo na mlango umefunguka, kile kilio kitakaa.
And those people of darkness, they are like that. If there is somewhere, say, let it be a grief and weep. If there is a door open, that weep will stay.
Yes. Ni Luka 10 kuanzia mstari wa 5.
Yes.
Soma.
Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo humu.
Ndio. Semeni kwanza, amani iwemo humu.
Yes.
Kiswahili cha kisasa hicho.
Cha kawaida.
Endelea kusoma.
Na akiwamo mwana wa amani,
Akiwemo mtoto wa amani humo, amani yenu.
amani yenu itamkalia.
Sisi tunatembea na amani yetu,
We walk with our peace.
Yes.
amani yenu itamkalia.
Your peace will abide.
Unafikiri kwa nini ukija hapa unasikia amani, unasikia kutulia, unasikia kupona?
Why do you think when you come here, you feel peace, you feel relaxed, you feel healing?
Amani inakukalia.
Peace abides in you.
Yes.
Yes.
Endelea.
La hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
Kama hayumo, amani yenu itawarudia kwenu.
Ndio.
Kumbuka, inaenda na inarudi, inaweza ikatoka na inaweza ikarudi, inaweza ikaingia kwenye nyumba yako na ikatoka.
Remember, it goes and it comes back. It can leave and it can come back. It can enter in your house and go away.
Yes.
Amen.
Soma.
Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao,
Basi kaeni kwenye nyumba hiyo, kila na kunywa vya kwao,
maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Amen.
Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii.
Msihamehame kwenda hii. Ndio.
Amen. Ile nyingine mtume ni Isaya 34 mstari wa 10.
Soma.
Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Furaha ya milele itakuwa juu yao, watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua vitakimbia.
Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
He, vina miguu.
They have legs.
Hebu sema vina miguu.
Na miguu.
They have legs.
Mwambie huzuni ulionayo, mwambie ina miguu, leo itakimbia.
The grief you have, it has legs. Today it will run away.
Amen.
Kuugua kuna miguu, leo kutakimbia.
Grieving has legs. Today it will run away.
Amen.
Ambia jirani yako, rudi kwenye ramani yako, rudi kwenye ramani yako.
Tell your neighbor, go back to your map, go back to your map.